Maelekezo yangu jioni ya leo kwa muda mfupi tu.
Nigusa wewe,
Mwambie Yesu, niguse Baba, niguse, niguse. Nataka uimbe kwa sauti yako.
niguse,
Niguse,
niguse, ukinigusa
niguse. Inua mikono yako juu, pelekee Bwana.
salama.
Ni ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Ukifunika macho ni ishara ya unyenyekevu kwamba Mungu ni roho, wao waabuduo wamestahili kuabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho.
Maisha yangu yakuza wewe, nitakuwa salama.
Na ukiwa huko uliko unaota ndoto mara nyingi uko na watu waliokufa, waliozikwa siku ya muda mrefu, weka mkono wako kichwani pale pale ulipo.
Niguse, oh Baba, niguse.
Niguse, niguse, niguse wewe, nitakuwa salama.
Mawazo yangu, fahamu zangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse, nigusa wewe, nitakuwa salama.
oh Baba, niguse.
Unasumbuliwa na tumbo la chango, na wamesema ni chango linakusumbua, aidha ni tumbo la uzazi wako. Weka mkono kwenye tumbo pale pale ulipo. Una maumivu ya mgongo, weka mkono wako hapo nyuma namna hii.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Unaota unalishwa vitu usiku katika ndoto, weka mkono kwenye tumbo. Kama unaota unakula vitu kwenye ndoto, weka mkono kwenye tumbo lako.
Wewe Baba, niguse.
Niguse, ikiwa hayo yote nimeyasema yapo kwenye maisha yako, weka mkono kichwani.
Za maisha yetu, gusa njia zetu, ukitugusa wewe tutakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse, nigusa wewe, nitakuwa salama.
oh Baba, niguse.
Niguse, niguse, nigusa wewe, nitakuwa salama.
Za mawazo
Ikiwa unaona miguu yako ina ganzi, unaweza ukagusa miguu yako ile mguu unauma toka chini mpaka kwenye nyonga zako, uguse mkono pale.
niguse,
Niguse, niguse, inigusa wewe, utakuwa salama.
oh Baba, niguse.
Ikiwa unafanya biashara, kila unapofanya haiendelei, ukiajiriwa kazini, kazi inakufa, weka mkono wako kwenye moyo.
Biashara zetu, kuza familia zetu, ukitugusa tutakuwa salama.
Na wewe salama.
Niguse.
Hebu tukaimbe mara ya mwisho tena, upaze sauti mbele za Bwana. Niguse, nigusa wewe, nitakuwa salama. Tulia kimya pale ulipo, tulia kimya tu. Utukufu wa Mungu uko hapa, utukufu wa Bwana uko hapa, uko hapa, ni mwingi mno. Auona uweza wa Mungu, maana mahali alipokuwepo na uweza wake ulikuwepo ili apate kuponya. Upo hapa Baba, ninakushukuru. Asante Yesu, ninakushukuru Baba kwa ajili ya jioni hii. Umetupa kibali na neema cha kuingia tena malango haya, mahali ulipopachagua wewe kukalisha jina lako. Asante Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jioni hii, nakushukuru kwa ajili ya mkutano huu uliohudhuria jioni ya leo. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako uliomuweka katika madhabahu hii. Nakushukuru kwa ajili ya familia yake.
Nakushukuru kwa ajili ya familia ya kanisa. Baba, nakushukuru Bwana kwa ajili ya ardhi hii, nakushukuru kwa ajili ya mtaa huu, nakushukuru kwa ajili ya Geita, nakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nakushukuru Bwana, asante Bwana Yesu, asante, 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 asante. Mtakatifu ni wewe, asante mwaminifu ni wewe, asante mwenye nguvu ni wewe, asante mwenye huruma ni wewe. Baba, ninakusihi nami ninakuomba waguse watoto wako jioni ya leo. Baba, naomba waguse, waguse Yesu. Wamezongwa na misiba na mateso na makandamizo, wameguswa na maumivu ya kila namna. Baba, nasihi huruma zako Yesu, nasihi huruma zako. Wengi wanaota ndoto za wenzao waliyekufa, wanaitwa kwenda kwenye mauti. Wako wamekula vitu kwenye matumbo yao katika ndoto, wanaitwa kwenye sumu za magonjwa. Wapo mioyo yao inaenda mbio, wameitwa katika presha. Yesu, naomba waguse. Baba, wapo wengi wamevunjiwa biashara zao, walianzisha biashara zikuendelea tena, ili wavutwe kwenye umaskini, wafe kwenye roho za aibu. Yesu, ninaomba waguse, naomba waguse, naomba waguse, naomba waguse. Wengi wamekatishwa tamaa, naomba waguse, naomba waguse Yesu. Wengine wana maumivu ya vichwa vinavyouma kama moto, wanashindwa kujua ni nini matokeo yake, wanawaza. Yesu, naomba waguse, naomba waguse Yesu, naomba waguse Baba, naomba waguse kwa jina la Yesu. Yakija pale upo, yupo Yesu kayaguse maisha yako rimayanterebusa. Baba, nakushukuru, naomba waguse wa mama wenye matumbo yaliyofungwa uzazi wao, wamefungwa matumbo yao. Baba, naomba uyaguse matumbo yao, fungua matumbo yao Yesu. Wamelishwa vyakula katika ndoto, sumu ziliyekuja, wanaona wanaume katika ndoto wazuri na kuzaa watoto wazuri katika ndoto, majini yameungamanishwa nao. Baba, naomba waguse matumbo yao, gusa wafungue Yesu, gusa matumbo yao, gusa matumbo yao, gusa matumbo yao, fungua matumbo yao, fungua matumbo yao, maondoke majini maimuna waache, wabaki huru. Wako vijana wa kiume wanaona majini na ndoto mbaya, wafungwe Yesu, wamewafunga wasiolewe, wasioe, hata ndoa zisiwe na amani. Yesu, naomba waguse. Yesu, naomba waguse, naomba waguse, naomba waguse. Wengine wana vyeti nyumbani mwao, vyeti havina kazi, wamesoma wana kazi, wamesoma wana kazi. Yesu, naomba waguse kwa mkono wako wa huruma, naomba waguse Yesu, waguse, waguse Yesu, waguse Yesu, waguse Yesu. Wengine walitamkiwa laana, wengine walitamkiwa laana ya kwamba watafanikiwa kama babu yangu alivyotamka kwa baba yetu na kaka zangu wakarisi, wakasema babu alisema hamtafanikiwa. Wako wengine ambao wametamkiwa katika vizazi vyao. Yesu, naomba waguse maisha yao. Baba, naomba waguse, wafungulie mlango wa kuona baraka, fungulie kuona mafanikio. Wengine walitamkiwa wataolewa, watazaa. Bwana, wakaolewe na kuzaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, naomba waguse kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine wana ganzi kwenye miguu yao mpaka kwenye nyonga zao, majini yameingia, mizigo, vikwanguzi, ili kuendelea kuwatesa, kuzini nao katika ushirikina na ndoto zao. Naomba Yesu waguse, gusa miguu yao, gusa nyayo zao, gusa viunga vyao vya uzazi, gusa matumbo yao, Gusa viuno vyao wenye maumivu ya mgongo, wengine wametumikishwa usiku wa manane, waondolee utumwa wa ubaya kwenye migongo yao, waondolee adhabu na mateso. Wengine kuna vitu vinatembea kwenye mabega yao, vinatembea vinahama mabega kwenda mabega. Yesu, naomba waguse. Yesu, naomba waguse. Yesu, naomba waguse, waguse Yesu. Na vitu vinatembea mwilini mwao, wala wana majibu, ni vitu vinatembea, hayo majini yaliyotembea kwenye miili yao. Yesu, naomba uyaondoe. Yesu, waondolee mateso, waondolee roho za mateso, waondolee kukataliwa, wale ni roho za kukataliwa. Wengine wameingizwa kwenye roho za kutokusamehe ili waingie jehanamu. Yesu, naomba waponye mioyo yao. Wengine wamekuwa na magonjwa ya moyo, magonjwa ya maumivu na mawazo mengi. Yesu, naomba wafungue, wafungue Bwana, waweze kuwa na moyo wa toba. Ondoa moyo wa jiwe ndani mwao, ondoa hizo nguvu zilizoingia ndani mwao, waumbie moyo mpya, moyo uliopondeka, moyo mpya uliopondeka, moyo wa toba, moyo wa kusamehe, moyo wenye baraka, moyo wa kubariki. Yesu, waumbie. Yesu, Baba, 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 ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Wengine wametamkiwa kuwa na sukari kwenye maisha yao, magonjwa ya sukari Yesu yasiwe hapa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurisiana, mila na desturi, vifafa na kila aina ya magonjwa, HIV za kisasa za kwenda kutoka kichawi na kila aina ya magonjwa. Yesu, nakusihi, hurumia Bwana kundi hili, hurumia watoto wako Yesu, usiwaache wala usiwapite, usiwapungukie, waguse jioni ya leo katika jina la Yesu. Inua Bwana biashara zao, inua Bwana afya zao, inua malango yao, elimu za watoto wao. Wako watoto Bwana, fahamu zao zimefungwa mashuleni, wazazi wao wamejiuliza maswali. Baba, naomba wafungue. Yesu, naomba wafungue. Yesu, wahurumie. Ulimhurumia yule mtoto wa yule mama mjane lango la mji wa Naini, ulimhurumia Bwana. Hurumia familia hii Bwana, ikapate mtoto mteule katika jina la Yesu. Bwana, madhabahu yako Mungu ikainue vipawa, ikainue talanta za watoto wako. Simama Bwana katika madhabahu hii, wakakutukuze daima. Simama na kuhani wako Mungu, zidi kumpa neema, zidi kusimama na nyumba yake. Simama Bwana mahali hapa Baba, ninaomba baraka zako Bwana zisipite nyumba hii, sipite malango haya. Kila atakayekuja mahali hapa asirudi akiwa kama alivyo, akarudi na majibu yake. Tangu sasa mpaka Yesu atakaporudi kulichukua kanisa lako Yesu, mahali hapa mpaka ni mahali ambapo utukufu wako utazidi kuendelea na uweza na nguvu. Kila atakayekanyaga viwanja hivi akiwa amefungwa kuanzia leo, Bwana na mtumishi wako endelea kumtumia kama chombo kiteule cha kuzipura ngano, kuziweka ghalani. Bwana, zidi kumpaka mafuta mabichi kama ulivyotiririsha ndevuni mwa Haruni, pake mafuta zaidi Bwana ya shangwe, mafuta ya furaha, mafuta ya kuinuliwa zaidi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru, wafungue watoto wako Mungu, na usiwache kama walivyokuja, warudi wakiwa na sauti mpya, wakiwa na lugha mpya. Wale waoni maono sawasawa wakaone sawasawa. Roho Mtakatifu wajaze maono ya kweli, Roho ya kweli. Neno lako Bwana umesema tukikupenda tutafuata amri zako. Baba, ninaomba watoto wako wape kuona sawasawa, macho ya roho yapate kuona, macho ya roho yapate kuona. Haya ya mwili hayaoni sawasawa, yanadanganya, yanatusaidia kuona barabara, mitaro na mashimo, lakini macho ya roho hutusaidia kuona mambo ya sirini. E Yesu, ninakuomba wajaze macho ya roho, wape macho ya roho jioni ya leo, waone sawasawa. Roho Mtakatifu wajaze. Sema Roho Mtakatifu nijaze. Sema Roho Mtakatifu nijaze, nijaze mafuriko, niongeze kwangu, nijaze, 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 niongezeke kwa jina la Yesu. Nikawe moto, nikawe moto, mikono yangu ikawe moto, macho yangu yakawe moto, kinywa changu kikawe moto, masikio yangu yakawe moto, nywele zangu zikawe moto, nyayo zangu zikawe moto, tumbo langu likawe moto kwa jina la Yesu. Kila atakapokanyaga, njia atakayoiendea ikafunguke kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen. Sema asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu kwa kunifungua jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo nimepokea kutoka kwako Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Tangu mwanzo ulinichagua ukaniweka ili nikae nikazae matunda, hayo matunda yapate kukaa, ili kwamba lolote lolote nitakalomuomba Baba kwa jina lako nipokee. Baba, napokea jioni ya leo kwa jina la Yesu. Naomba Bwana ulinzi wako napotoka hapa kwenda nyumbani siku ya leo, kila njia takayopita ikafunguke, hiyo mitaa ikafunguke, watu wakakimbilie katika madhabahu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Natangaza katika ardhi niliyoikanyaga kwa jina la Yesu, hakuna uchawi wala uganga wala mahirizi yatakayesalia kwa jina la Yesu. Mimi ni nguzo, nimejitambua ni ya thamani mbele za Bwana kwa jina Yesu wa Nazareti. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Tamko langu nililolisema, kama ndiye umekuja unakuja kuninong'oneza, nilisema ukiwa ulinielewa, unakuja unaninong'oneza sikioni, sema nibeba shua mchungu mtungi kule kichwani, moja na mbili tatu. Nilisema unakuja kunong'oneza, wewe nifuate moja kwa moja. Ukiwa hapa nilisema unanifuata, unaniambia tutafuata maelekezo. Nilishafundisha siku ya kwanza, nielewe sana. Sawa sawa, mwamini Yesu. Amen. Unataka sikia hicho anachokisema au tukiache eti? Rima ya ndarabosa. Naomba mtu chako. Niguse, kinigusa wewe nitakuwa salama. Naiona nguvu ya kumwacha huru. Ipo nguvu juu yako binti, kila kamba za mauti, kila nuksi na kila agano walilokuingiza kwa siri linavunjika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka katika jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu, vunjika hilo agano katika jina la Yesu, agano la mateso, agano la uchawi, vunjika katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, vunjika katika jina la Yesu. Hilo kongwa la utumwa lililotwishwa juu yake, enzi alizoziendea kwa kujua, na akalifunga hilo agano la mateso, kukaa ili kukaangwa, kuendelea kuteswa kwenye mateso hayo. Hilo agano liliambatana na sadaka na kufungwa na fedha na damu. Vunjika mara moja katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu. Funguka na macho huru. Toka na macho huru kwa jina la Yesu. Iwe ni mashariki, iwe ni magharibi, ila zenu mipango yenu, vunjika mara moja kwa jina la Yesu. Hilo agano halina mamlaka hapa, sio mali yenu, halitakuwa na msimamo hapa, linavunjika leo, halitakaa. Agano la mateso kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Agano la utumwa wa ushirikina ambalo mlitegesha juu yake ili kuleta uharibifu wa maisha yake na kumwingiza kwa siri kwenye maagano yenu, na alivunja kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, haribika, vunjika, haribika, vunjika, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Nitajie jina lake huyu. Naam, Dorcas, namuita kwa majina yake. Mlimtaja kwenye mizimu yenu, mkamtaja Dorcas, nami namuita Dorcas kwa jina la Yesu.
Kwamba asiishi na amani, asiishi na furaha, asikae kwa amani, asimiliki wala kutawala kwa jina la Yesu. Yesu, sasa ondoa kila uzio, ondoa kila mauti, ondoa kila mateso. Hicho chumba cha wimbo cha katika ulimwengu wa roho kinadondoka katika jina la Yesu, kinavunjika kwa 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 jina la Yesu. Namuona mtu ambaye ameshikishwa kuku mikononi mwake. Ukiwa hapa ndani umeshikishwa jogoo mkubwa mwekundu mikononi mwako, kimbia mara moja katika jina la Yesu. Toka, mwache huru kwa jina la Yesu. Ulishikishwa kuku mikononi mwako, ukasimama umemshika kwa uganga, ukamshika kwa mila na desturi fulani. Naomba nikuombee chako katika jina la Yesu Kristo. Toka, mwache huru, toka, mwache huru kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo laana ya uchawi, hiyo laana ya uganga, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Walitumia damu za kuku, walitumia damu za mbuzi, walitumia damu za kafara, vunjika kwa jina la Yesu. Na mtoa kwenye mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na mkomboa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari msalabani, na inyunyiza ile damu ya samani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, na si neema yako Yesu, uweza wako na nguvu zako zikazidi kumwinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninashukuru kwa ajili ya Dorcas. Sante Bwana kwa Dorcas. Sante Bwana kwa ajili ya Dorcas. Sante Bwana kwa ajili ya Dorcas. Sante Bwana kwa ajili ya Dorcas. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu wa matendo makuu. Bwana umetenda kwake, Bwana ataona sawasawa na kumiliki na kutawala tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kushukuru, amen. Nadhani nimemaliza. Kuna